Dozen Selection.
Okay, karibu kwenye Dozen Selection. Hii ni Get to Know. Mimi naitwa KB Kaniki Brown, si mbunge wa mchongo. Okay, siku ya jana Cristiano Ronaldo bana aliwekwa benchi na watu taharuki kubwa iliwashika baada ya kumwona Ronaldo akiwa bench. Sasa kuna taarifa ambayo inasema kwamba Cristiano Ronaldo alifanywa nyota ambayo hakuna mtu anayemtaka baada ya Ureno kuamua kuwa wanaweza kufanya vyema bila utegemezi wake. Na hilo lilidhihirika wakati timu ya taifa ya Ureno ilipozawadia ujasiri wa kocha Fernando Santos kwa kumwacha nje nyota huyo katika kikosi cha kwanza kupata ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Uswizi. Ureno sasa atachuana na Morocco katika kipute cha robo fainali ya kombe la dunia dhidi ya Morocco. Umekuwa wakati mgumu kwa Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 baada ya maisha yake ya soka ya Manchester United kuisha katika hali mbaya alipotoa shuhuda zake hadharani dhidi ya klabu hiyo. Ureno nayo imefanya jambo ambalo awali halikutarajiwa katika mechi kama 31 zilizopita na kabla ya Euro 2008 na hatimaye kumtoa kwenye kikosi chao cha kuanzia kwenye mashindano makubwa. Bila shaka uamuzi huo haukuwa wa kijasiri tu katika michuano ya kombe la dunia, bali pia ulikuwa mkubwa zaidi kwa muda wa miaka 8 wa Santos kuongoza Ureno. Santos licha ya kuweka kibindoni ushindi wa Euro 2016 atakuwa ametathmini hatari ya kufanya kikosi chake mabadiliko makubwa. Iwapo Ureno wangepoteza, ni yeye angelaumiwa kwa kuchangia kuondolewa kwa timu hiyo kwenye kombe la dunia na sio Cristiano Ronaldo. Baada yake Santos alifuatilia michuano hiyo kwa ukali wake wa kawaida, huku Ureno ikionekana kuwa na timu iliyochangamka zaidi na kufanya mashambulizi bila uwepo wa Cristiano Ronaldo uwanjani. Ureno walipenya safu ya kati bila pingamizi, huku Bernardo Silva na Bruno Fernandes wakitawala safu zao, na huko mbele mshambuliaji wa Benfica Ramos mwenye umri wa miaka 21 ambaye hapo awali alikuwa hajulikani kwa aina hii ya ufungaji alifanya jukumu lake kwa ustadi kama mbadala wa Ronaldo na kupiga hat-trick. Hiyo ndio habari ambayo leo nimekuletea kwenye Get to Know. Mimi naitwa Mbunge Mchongo, endelea kusubscribe Dozen Selection.